Crazy Rocket now available on PMBet.
Kocha wa Young Africans Sead Ramovic aliposema kuhusiana na ubora wa ligi ya Tanzania inaonekana bado linaendelea kuzungumzwa, bado kufunikwa kwake imekuwa ni ngumu kwa sababu afisa habari wa Young Africans ALLY Kamwe naye pia ameibuka na kutoa kauli akizungumzia pia tukio ambalo linaendana na hilo au tukio ambalo linaendana na kauli ya Sead Ramovic ambayo aliwahi kuiongea ALLY Kamwe, na akasema ya kwamba kama kuna mtu ambaye anatakiwa achukuliwe hatua ya kufukuzwa basi ingeanzia kwake Ahmed Ally. ALLY Kamwe nikimnukuu amesema kati ya Ahmed Ally na Sead Ramovic, Ahmed alitakiwa afukuzwe kabla ya Ramovic. Mmesahau miaka miwili alishawahi kuposti akisema kuwa ligi yetu ni dhaifu. Baada ya siku mbili aliomba radhi. Kama kuna kufukuzana, Sead hakutakiwa kumkuta huyu bwana. ALLY Kamwe anaendelea kupigilia misumari hapo kwa mwenzake.
Ulimi huwa unajenga na ulimi mara nyingi huwa pia unafanyaje?
Unabomoa.
Unabomoa. Kuna kauli mbili tu pekee ambapo zimeenda kupelekea ili sakata kuonekana likiwa ni kubwa zaidi. Kuna wapo wanaoamini kwamba Sead Ramovic alisema kwamba ligi yetu iko chini, si ndio? Lakini wapo ambao wanaamini kwamba Sead Ramovic target yake ni kwamba intensity ya ligi yetu iko down zaidi, hatuwezi tuka compete na baadhi ya mataifa kama Afrika Kusini, Algeria pamoja na mataifa mengine. Nadhani mzizi ama mjadala ulianzia kwenye hiyo kauli, na ALLY Kamwe anasema kwamba Ahmed Ally alianza kuwapigia waandishi simu na baadhi ya stations za radio kuhakikisha kwamba anashinikiza pengine TFF pamoja na bodi ya ligi waje juu kutokana na kauli ya kocha wa Young Africans Sead Ramovic. Nadhani kuna kitu ambacho pia tunapaswa hata kwa hawa wasemaji wetu pia kuweza kuwa na mipaka kwa baadhi ya viongozi wa vilabu.
Yeah.
Si vyema sana pengine nikaja nikamsikia labda ALLY Kamwe akimzungumzia vibaya mfano labda kocha Fadlu Davids, si ndio? Kwa sababu utani utaishia tu kwa hawa mashabiki pamoja na hawa wasemaji, lakini isifike mbali sana wakaanza kuwazungumzia pia na waajiri, kwa mfano kama makocha, ma CEO. Kwa mimi, kwa mtazamo wangu, naona ni jambo ambalo halijakaa sawa zaidi. Kuanza kumtania labda mwalimu ama mchezaji sometime inakuwa it makes sense sana. Kwa mfano ukiangalia dabi ambayo iliyomalizika msimu uliopita goli 5, kuna picha ambayo ilikuwa na trend, Pacome alikuwa anakimbia na mpira, Chama kama vile yupo nyuma alikuwa anafanyaje? Anamshangaa. Miongoni mwa watu ambao walipost hiyo picha alikuwa ni ALLY Kamwe, lakini hii leo Chama wako naye. Ile picha inatengeneza tafsiri gani, si ndio? Ina maana kwamba Pacome ni bora kuliko Chama ama Chama ni bora kuliko nani? Kuliko Pacome. Kuna namna ya utani ambao unaweza ukautengeneza kuhakikisha kwamba hapo mbeleni hauji kuja kutengeneza nini athari kubwa. Lakini pia na kitendo ambacho alichokifanya pia Ahmed Ally cha kuanza kuitengenezea bodi ya ligi pamoja na TFF kwamba mazingira ya kumuondoa pia kocha Sead Ramovic haikuwa pia sahihi. Kuna namna ya kuweza kuhakikisha kwamba unamkera mpinzani wako kwa kuto kuathiri kibarua pia cha nani?
Cha mtu mwingine.
Cha mtu mwingine. Kwa hiyo mimi nadhani utani pia unapaswa kuweza kuangaliwa kwenye mazingira mengine.
Mipaka.
Mipaka. Na ndio maana TFF msimu uliopita walikuja wakasema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo watakavyovishughulikia ama kuweza kuviboresha ni aina ya wasemaji ambao ni comedian ambao analeta utani kwenye mambo ambayo yako serious. Ukimsikiliza Sead Ramovic ana hoja ambayo pia ilikuwa inapaswa kuweza kufanyaje? Kuweza kusikilizwa. Na ndio maana jana pia hata kwenye upande wa Mahabusu tulikuwa tunazungumzia issue moja kwamba bodi ya ligi ama TFF waweze wakaja wakaanza kuweka hela labda kwa upande wa Mashujaa ili tu wawe bora. Hapana, ni jukumu la vilabu kuhakikisha kwamba wao wanatafuta watu wa kuwawezesha ili mwisho wa siku ligi yetu ije kuonekana kwa bora zaidi. Kwa hiyo hata kwenye hili wanapaswa pia kuweza kuwaita hawa wasemaji wa hivi vilabu na kuanza kufanyaje, kuweza kuwazungumzia kwamba bwana, mipaka yenu inatakiwa ianzie hapa na ishie wapi? Hapa, lakini isifike kwa waajiriwa wa vilabu.
Okay. Kwamba hiyo inaweza ikadhibiti haya mambo yanakuwa yanatokea.
Hivi mfano ALLY Kamwe anamtania Mangungu kwa kipi? Sababu ukiachana pia na utani ule ni babake.
Lakini utani uangalie hiyo.
Umeelewa? Hapana.
Sio utani unatumia
Kuna wazifa. Yaani Mangungu ni mwenyekiti wa klabu ya Simba, ALLY Kamwe ni msemaji wa klabu ya Yanga.
Yanga.
Umeelewa? Yaani hata ukianza kiubinadamu tu kuanza kutafsiri ule utani unaona ni kitu ambacho hakiwezekani.
Okay, labda. So, mimi nadhani ifike wakati huu mjadala na wenyewe ufikie kikomo. Kwa sababu itafika pahala jana tulizungumza hapa alichokisema CEO wa bodi ya ligi, numbers don't lie.
Almas.
Yaani iko hivyo. Kama sisi tupo huko tumeshafika, basi tunaonekana au tutaonekana. Na kama hatupo basi tunaonekana au hatutaonekana. Yaani
Sema kuna kitu kimoja. Ukienda barani Ulaya, si ndio? Ligi ya Bundesliga inaonekana ina intensity ya juu sana, si ndio? Kuliko La Liga. Lakini La Liga ndo ligi bora. EPL pia ina intensity kubwa kuliko La Liga, si ndio? Kwa hiyo sometime ambacho alichokizungumza Sead Ramovic hakimaanishi kwamba ligi yetu sio bora, lakini ile kasi ya ligi ndo alikuwa anaizungumzia zaidi kwamba iko down. Yaani kwa mfano Yanga wakikutana labda na Mashujaa wakawafunga goli 5, inawezekana sio kipimo sahihi kwa wao kwenda kupambana labda na Mamelodi, Al Ahly, kwa sababu pia unaangalia hata na quality ya hizi timu namna ambavyo zinavyokutana. Inawezekana ukawa unashinda labda mechi 10 kwa goli labda 5-5 kwa kila mechi, lakini haikupi kipimo sahihi kwamba wewe utakapoenda kwenda kukutana na Kaizer au Orlando utakuwa una ubora kwa kiasi hichi. Kwa hiyo hicho ndo alikuwa anajaribu kuweza kufanyaje, kuweza kukizungumza kwamba inawezekana huku ndani wakaonekana ni wakubwa, lakini wanapotoka nje inaonekana ni timu ya kawaida kutokana na aina ya washindani ambao umekuwa unafanyaje, unakutana nao kwenye upande wa ligi.
okay. Unakutana nao. Okay. Sawa. Gazeti la Mwanaspoti kuhusiana na Young Africans wame